Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi kwenye ile issue yake ya kikangoni, kwamba bwana anamuweka mtu yoyote au anaweka kampuni lolote, anaweka series yoyote, tamthilia yoyote, alafu watu wanaanza kukosoa kwamba bwana, mimi huyu mtu ananichukiza hiki na hiki, mimi huyu hapa hivi ananichukiza hiki na hiki. Kwa kila mmoja anafunguka lake, unaona bwana. Sasa tumeshaona mastaa wengi kweli kweli, Mange Kimambi ameshawaweka kwenye kikaango, na mara ya mwisho tulimuona alimweka Wolper. Watu waweze kufunguka kwamba ni vitu gani ambavyo hawavipendi kutoka kwa Wolper. Watu wengi sana wakaweza kutiririka pale maoni yao kwamba bwana, huyu mwanamke analinga, anajifanya sijui ni nini, hajui kusoma, hajui kuandika Kiswahili wala Kiingereza, ni bora hata akapita hata kwa Rasi Simba kidogo, hata angalau, maana yeye ni star mkubwa alafu hajui hata lugha yake kuiandika vizuri, unajua zile. Kwa hiyo watu walizungumza sana. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, juzi kati hapa tumeona, by the way ni juzi, kwenye show ya Harmonize kule Zanzibar. Tuliona Sallam SK aliweza kwenda kwenye ile show ya Harmonize na Mange Kimambi bwana akawa ametoa ushauri mzito sana kwa Harmonize kwamba au makini sana na Sallam SK kwa sababu Sallam SK ni mnafiki bla. Lakini Mange Kimambi anasema hana wasiwasi na Harmonize kwa sababu Harmonize naye pia anafahamu kabisa kwamba huyu mtu ni mnafiki. Unaona bwana, huyu mtu ni mnafiki, kwa hiyo natakiwa niishi naye makini. Unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa hivi sasa kitu ambacho amekifanya Mange Kimambi ni kwamba amemweka kikangoni Sallam SK watu waweze kumchamba. Watu waweze kutoa nini ambacho hawakipendi kutoka kwa Sallam SK. Anasema leo kwenye kikango chetu jamani, tupo na Mendez. Ni kitu gani kinakukera ukipendi kutoka kwa Sallam SK na ungependa umshauri? Sasa hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema Sallam ni mnafiki sana jamani. Sallam ni mnafiki sana jamani. Anasema Sallam hapendi maendeleo ya wasanii pale WCB. Yaani ukiona mfanyakazi kaacha kazi Wasafi au amefukuzwa, basi jua Sallam SK anahusika asilimia 85. Yaani hata hii ya Lukamba kuondoka Wasafi ni Sallam, japo Lukamba ana makosa yake. Du. Jamani. Naambiwa Sallam SK anahusika katika kufukuzisha watu wengi sana pale Wasafi. Eti hata Lukamba mpiga picha wa Diamond Platnumz kuondoka pale Wasafi anahusika kwa asilimia, kuondoka pale Wasafi Sallam SK anahusika kwa asilimia 85. Du, bonio ni hatari. Harmonize pale mara ya kwanza alisema ni Sallam SK ndo alikuwa anampakazia maneno Diamond, kwamba anamwambia Diamond, huyu kijana huyu kwa naye makini, huyu kijana huyu atakuja kukupita huyu, kwa naye makini sana Diamond huyu, huyu kijana huyu, huyu kijana huyu. Nadhani pale airport Harmonize aliongea kitu kama hicho kwamba Sallam SK bwana ndo pia alichangia sana Diamond Platnumz kuwa na kinyongo na kuwa na kinyongo na kuwa na kinyongo na Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba Lukamba sawa aondoke, sikio lilizidi kichwa hadi akajiita kaka wa taifa. Anasema wakamjaza upepo nguchiro wa watu naye kwamba wakamjaza upepo nguchiro wa watu naye akajaa maskini. Akajikuta anaanza kujiona yeye ni star kuliko hata Diamond Platnumz. Kama wala Lukamba alijaa kichwa mpaka akajiita yeye ndo kaka wa taifa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba du, okay. Huyo akaja akasema kwamba hatumjui ila ni kiparandeze tu, kwa sababu kwamba mimi sipendi kila kitu kutoka kwake, sijui kwa nini tunamchukia. Lakini Sallam SK pia alisema kwamba yeye ni mtu ambaye yuko, yani amenyoka, yuko very straight. Akitaka kitu fulani lazima kiwe hivyo. Na waga yuko pia serious sana kwenye mambo ya biashara. Na anasema pia yeye hana rafiki. Kwa nadhani kwenye misimamo kama hizo lazima mtu usimpende tu.
Kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa haipo sana social na watu. Yani kwa sababu ni mtu ambaye hana rafiki, yeye ana ma business partners. Kina Diamond Platnumz, sijui kina Babu Tale, sijui kina Mkubwa Fella, sijui kina nani. Hao sio marafiki wa Sallam SK, anakwambia hao ni ma business partner wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana misimamo sana. Niliona siku moja alikuwa anafanya interview na Salama Jabir, akawa anamwambia Salamu, wewe watu wengi sana wakikuona wanaona una roho mbaya, mnafiki, mtu fulani hivyo usiyekuwa social na watu na nini. Lakini mtu akisha kujua kiundani anaona kumbe ni uko tofauti kabisa. Akasema ya mimi yani watu wananiona ni mbaya kwa sababu niko very straight. Niko ni mtu ambaye siyumbishwi na watu. Unaona bwana, niko na mipango yangu mwenyewe, nikitaka kitu fulani kiwe lazima kiwe. Mwingine akaja akasema kwamba nataka nijue hiyo Sallam SK hapo kwenye K hapo waga ni kirefu chake ni nini? Anasema ni hiyo tu ndo nataka nijue. Akaja akasema mimi naona yuko sawa tu. Dunia ya sasa ina mambo mengi sana na marafiki wasiokuwa na faida ni wengi mno. Kila siku shida ni wao tu, na ukiwapa kurudisha inakuwa ni changamoto. Sasa hapo si ndo mwanzo wa kushikana uchawi na wengine hata fadhila hawajui. Maisha ndo haya haya. Anasema YOLO, you live only once, au sio? Anasema atembee na wembe huo huo, mbona maisha yake anaenda tu, sio lazima uwe na marafiki wengi na kijiji. Kuanza kwamba na kijiji kuwazima ndo uwe na roho nzuri. Unaweza kuwa na wako watano na maisha yakaenda. Anasema yangu ni hayo tu. Kwa hiyo mimi namuona yuko sawa. Naona bwana. So hapa anasema dunia sasa hivi wanafiki ni wengi. Unaweza kuwa na marafiki wengi wasiokuwa na faida. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.